Tumetoka kushuhudia usiku wa UEFA Champions League. Leo katika UEFA Champions League imechezwa michezo kadha wa kadha. Kulikuwa na mchezo kati ya Slovan dhidi ya AC Milan. AC Milan wameibuka na ushindi wa goli 3-2, huku Spartak ikipiga na Atletico Madrid. Atletico Madrid wameibuka na ushindi wa goli 6-0. Ushindi mnono kweli kweli kwa Atletico Madrid. Barcelona dhidi ya Brest. Barcelona wameibuka na ushindi wa goli 3-0, huku Bayer Leverkusen dhidi ya Salzburg. Leverkusen wameibuka na ushindi wa goli 5-0. Bayern Munich dhidi ya PSG ilikuwa bonge la mechi, mechi fulani hivi ambayo ilikuwa na competition ya aina yake. Bayern Munich wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Inter Milan dhidi ya RB Leipzig. Inter Milan wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Manchester City dhidi ya Feyenoord, mechi imemalizika kwa sare ya goli 3-3. Ni mchezo ambao Manchester City walianza vizuri sana. Mpaka dakika ya 50 ya mchezo Manchester City walikuwa wakiongoza kwa goli 3-0. Lakini Feyenoord wamefanya comeback ya ajabu sana. Comeback moja matata kinoma. Kuanzia dakika 75 Feyenoord walipata goli la kwanza. Dakika 82 Feyenoord wakaongeza goli la pili, na dakika 89 Feyenoord wakaongeza goli la tatu. Kwa hiyo mechi imemalizika kwa sare ya goli 3-3, Feyenoord wakifanya comeback ya hatari sana. This was very fantastic game. Kama umefanikiwa kuiangalia utakuwa na sadiki maneno yangu. Sporting Lisbon dhidi ya Arsenal. Sporting Lisbon wamepoteza, Arsenal 5, Sporting Lisbon 1. Hii ndo ile Sporting Lisbon ambayo ilipiga klabu ya Manchester City goli 4-1. Leo Arsenal wamelipiza kisasi. Kwa heshima ya EPL, Arsenal wamempiga Lisbon goli 5-1. Young Boys walikuwa wanakipiga na Atalanta. Atalanta wameibuka na ushindi mnono wa goli 6-1. Mechi za leo zote ukizitazama ni mechi ambazo zilikuwa na magoli mengi kweli, kasoro mechi mbili tu, mechi kati ya Bayern Munich dhidi ya PSG na Inter Milan dhidi ya RB Leipzig. Hizi ndo mechi ambazo zimetoa ushindi wa magoli machache sana, goli moja moja kwa zote. Lakini klabu zote leo magoli yamefungwa kweli kweli. Kama umezichanga vizuri, kwa wale wanangu wa kubeti aka wawekezaji, kesho mtaamka vizuri sana. Naomba uniambie hapo kwenye comment ni mchezo gani ambao umekufurahisha zaidi katika michezo hii yote ya usiku wa UEFA Champions League. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Lakini nikukumbushe tu, ingia YouTube, tafuta Dino Television, huko utapata taarifa nyingi zaidi za kimichezo.